Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni, ni kwamba ABIKUBANGA bwana ameamua kuzungumza. Sio ABIKUBANGA pekee, lakini kuna baadhi ya watu wengine ambao wameonekana kama vile wameusanukia huu mchongo, wakiwa wanaona kama vile kuna uwezekano kwamba ukawa kuna mambo fulani hivi yamefanyika ya low key, mambo ya promotion. Nadhani ni kitu ambacho wadau wameamua kuzungumza ya kwao. So hizi ni conspiracy za kwao wenyewe. Kuna kijana hapa huko TikTok ametrend sana kutokana na kitu ambacho amekuwa akijaribu kuzungumzia au kueleza jinsi ambavyo Chris Brown imekuwaje kuwaje mpaka akacheza wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz. Sasa kwa mujibu wa huyu kijana bwana, kitu alichokisema ndicho ambacho pia amekizungumza ABIKUBANGA, mdau mkubwa kabisa wa Harmonize. Yani huyu ABIKUBANGA tunamfahamu kabisa kwamba ni moja kati ya mashabiki wa kindakindaki, yani mashabiki wa damu kabisa wa Harmonize. So ABIKUBANGA bwana ameeleza na kwa kifupi tu ni kwamba kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA pamoja na huyu kijana, amedai kwamba hivi karibuni tuliona katika mitandao tofauti tofauti walitangaza wazi kwamba ili Chris Brown aliamua kufanya favor kwa mashabiki zake kwamba ili kupiga naye picha utalipia $1,000 ambayo ni sawa kama milioni 2.5 za Kitanzania. Umeona, kupiga naye picha tu ilikuwa ni hivyo, na wadada wengi sana walijitokeza kufanya hivyo. Umeona? Lakini pia kumbe kuna habari nyingine kwamba ili a dance wimbo wako, yani kama challenge, afanye challenge ya wimbo wa msanii yoyote ile chipukizi ni $3,000 ambayo ni sawa na milioni 7 za Kitanzania. Sasa milioni 7 bwana ni pesa ya kawaida sana yani. Yani milioni 7 ni pesa ya kawaida kabisa kibongo bongo, wala sio kitu cha kusema kwamba eti milioni 7 ni hela nyingi. Hapana, milioni 7 wala sio pesa nyingi, ni pesa ya kawaida kabisa, ni Kitanzania hapa kwa msanii kama Diamond Platnumz kulipia milioni 7 wala haoni shida. Hivyo basi wadau hapo kina ABIKUBANGA wanadai kwamba hii video ambayo imemuonyesha Chris Brown akiwa anacheza huu wimbo wa Komasava ni kwamba Diamond amemlipa hizo $3,000 ambayo ni sawasawa na milioni 7. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho amekizungumza. Na kwa mujibu wa ABIKUBANGA kuna posti ambazo ameziweka katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa mfano kuna posti hapa inamuonyesha Chris Brown akiwa anacheza wimbo wa Swalabam kutoka South Africa. Wameandika kwamba mwambieni Sadala atengeneze ngoma kubwa kama hii. Msitulazimishe tuone challenge kitu kikubwa wakati challenge kawaida sana, tena challenge yenyewe ya kulipia, kweli ushamba mzigo. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika ABIKUBANGA. Lakini hakuishia hapo, ABIKUBANGA akazungumza na kufafanua vizuri kuhusiana na swala hilo kwamba Diamond Platnumz bwana ile challenge amelipia kwa sababu sasa hivi inavyosemekana ni kwamba Chris Brown ana hiyo tendency ya kulipisha watu wasanii chipukizi, yeye ili acheze nyimbo zao au dance challenge za nyimbo zao ni $3,000. Inasemekana hivyo. So ABIKUBANGA amezungumzia hilo pia, lakini kabla hujafika mbali, kabla ya kusikilizisha hapa kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu na maoni yako unaweka hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So nataka hapo msikilize ABIKUBANGA akielezea swala hilo.
Nilikuwa sijaingia bana. Nilikuwa sijaingia bana Instagram. Kumbe leo ni sikukuu ya Chris Brown. Ila nchi bwana, maana Chris Brown kamposti Misso Misondo, watu wamejikausha kimya. Leo ameposti challenge tu ya Komasava, kila mtu kasupport. Wakati wa kwanza kumposti ni Misso Misondo au vipi bwana? Chris Brown mwenyewe njaa kali tu Marekani huko eh. Daz Baba alichangamka mpaka dola 2000 sasa hivi anafanya challenge. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA, ambapo hapo akaweka hapa na caption ambayo inasomeka kwamba Sadala analazimisha ukubwa wakati watoto wameshampita. Alafu akaeleza kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu amesema bwana kaka, hiyo Komasava usipondee, nilisha kuonya siku nyingi sana, utabadilika, utaaibika, alafu wewe mziki unaujua. Umeona? Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana kweli kaka, hawa wachafu bwana ni washamba. Mwambino anaweza mpa hata milioni 10.
Umeona bwana, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana alafu anacheza mziki wa South. Kwa mtu anasema haya bwana baadaye. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana kaka una jipya roho inakuuma, Chris Brown kucheza ngoma ya Diamond. Kwa mfano bwana Chris Brown amelipwa hela acheze ile, afanye ile challenge. Kwa hizo ni comment za wadau katika posti hiyo ambayo ameiweka hapo ABIKUBANGA. Lakini ABIKUBANGA hajaishia hapo, akarudia tena. Kuna kitu kingine amekizungumza, nataka hapo msikilize.
Ila tembo utakuja kumfilisi kaka yako. Kwa sababu mimi ninachokijua kumnunua mama tu ndo hawezi. Lakini hawa wasanii hawa si wanataka hela tu. Haya bana, baadaye.
Yeah, hapo alichomaanisha ni kwamba wasanii wanataka hela tu. It means kwamba hata Chris Brown amelipwa. Hicho ndio kitu ambacho ABIKUBANGA hapo alikuwa anamaanisha. Hapa akaandika na caption ambayo inasomeka kwamba yani tumepigwa tena kama tulivyopigwa kwenye helicopter. Umeona? Kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba bwana wivu, imekuwaje mnakuwa na wivu kiasi hicho? Kwa msema bwana wewe kaka, hebu domo jeusi kwa kunyonya nyuchi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana mwambie na yeye pia huyo jamaa atoe hela nyimbo yake pia ichezwe, kwani tatizo liko wapi? Kwa msema bwana huyu jamaa si mtangazaji wa kipindi au chawa siku hizi. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ndizo comment ambazo zimejitokeza. Sasa ukiachana na hizi ambazo amezizungumza ABIKUBANGA, kuna kijana mwingine napo TikTok huko ametrend sana kwa kitu ambacho na yeye pia alijaribu kuelezea kuhusiana na imekuwaje kuwaje mpaka Chris Brown akacheza challenge ya Diamond Platnumz, akiwa na yeye pia amekazia humo humo alipozungumza ABIKUBANGA kwamba amelipwa na siku hizi anachaji takriban $3,000 kwa ajili ya kucheza challenge ya msanii yoyote ule underground. Unaona? Lakini pia kwenye swala la kupiga picha ni $1,000. Kwa hiyo Chris Brown siku hizi anatengeneza fedha kwa mtindo huo pia. Kwa huyu jamaa pia ameelezea swala hilo na akasisitiza kwamba mtu ambaye amepostiwa kwa kushow love tu ni Misso Misondo na sio hii Komasava. Msikilize hapa.
Wabongo, naomba niwaambie kitu. Nimeona hii video Chris Brown akidance hii nyimbo ya Diamond. Ngoja niwaambie kitu kimoja, Wabongo muelewe. Chris Brown kupiga naye picha na hug anachaji $1,000, $1,000. Kusupport nyimbo yako wewe kama upcoming artist au kucheza clip yako anachaji $2,000 mpaka $3,000. Nothing for free wanangu. Walopostiwa kwa love na Chris Brown ni Misso Misondo peke yake, sio watu wengine. Diamond katoa hela.
Yeah, so hiyo pia ni moja kati ya clip ambazo zimeenda viral. Sasa jambo ambalo unatakiwa tujiulize ni kwamba je, hii issue ya kulipia, je, ni wasanii wangapi unadhania kwamba wangelipia ili nyimbo zao zifanyiwe challenge na Chris Brown? Nadhani wangekuwa ni wengi sana, lakini ukipita katika page ya Chris Brown ya TikTok sio hajafanya challenge nyingi hivyo. Kwa kuna uwezekano kwamba hizi zikawa tu ni mambo fulani vya figisu, mambo ya ushindani hapa Bongo. Sidhani kama ile swala lina ukweli wowote, au huenda, you never know, inawezekana ikawa lina ukweli. Lakini ukiwa kama mdau, hebu tuambie wewe unazungumziaje hili, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.